Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Na Ukraine zimekamilisha mabadilishano makubwa ya wafungwa wa vita, wakiwemo viongozi wa kikosi cha Ukraine cha Azov kilichotekwa baada ya kuzingirwa kwa muda mrefu kwa Mariupol. Wapiganaji 215 wamerudishwa upande wa Ukraine, wakiwemo wageni 10 kutoka Uingereza, Marekani, Uswidi, Croatia na Morocco. Ukraine imekabidhi wanajeshi 55 wa Urusi. Rais Zelensky amezungumza kwa njia ya video na makamanda wa Azov walio eneo ambalo halijawekwa bayana kwa umma nchini Uturuki.
Да, доброго дня, хлопці.
Siku njema kwenu jamani, ni vyema kuwaona. Hongereni kwa kurejea, vijana wetu, mashujaa wetu. Ni vizuri kuonana na kila mtu. Inanipendeza baada ya muda wote kuzungumza nanyi kwa simu. Tunajivunia kile mlichofanya kwa ajili ya taifa letu. Nampongeza kila mmoja wenu.
Тим, що ви зробили для нашої держави.
Shirika la kutetea haki za binadamu la Urusi linasema mamlaka zimewakamata zaidi ya watu 1400 kwa kuandamana kupinga hatua ya Rais Putin ya kuwahamisha askari wa akiba kupigana nchini Ukraine. OVD Info inasema watu wengi waliokamatwa ni kutoka miji ya Moscow na St Petersburg. Wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma wanaogoma nchini Nigeria wamesema watakata rufaa dhidi ya agizo la mahakama ya kitaifa ya masuala ya kazi inayowaelekeza kusitisha mgomo wa miezi 7 na kurejea kazini. Lizi Masinga na maelezo zaidi.
Mahakama ya Kitaifa ya Kazi huko Abuja ilikuwa imekubali ombi la serikali ya Nigeria la kuwazuia walimu wa chuo kikuu kuendelea na mgomo wao, ikisema kuwa mgomo huo utasababisha uharibifu usioweza kurekebishwa kwa wanafunzi wa Nigeria na kwa nchi ikiwa hautasitishwa. Kwa muda miezi 7 iliyopita, vyuo vikuu vya umma vimefungwa kote nchini kutokana na kutoelewana kwa malipo kati ya wahadhiri hao na serikali. Wahadhiri hao walikuwa wametoa malalamiko yao kutokana na serikali kushindwa kutimiza baadhi ya makubaliano yaliyofikiwa miaka 10 iliyopita.
Na polisi wa Iran wamekuwa wakijaribu kuwatawanya waandamanaji katika mji mkuu Tehran. Maandamano yanayoendelea yamechochewa na kifo cha siku ya Ijumaa cha Mahsa Amini, msichana aliyekuwa na umri wa miaka 22 ambaye alikamatwa na polisi kwa madai ya kukiuka kanuni rasmi ya mavazi. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee akiwa studio zetu za Nairobi. Msikilizaji, unasikiliza Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu kule nchini Kenya ni Gulf Radio Kendu Bay na LFM nchini Uganda na Radio Ngoma ya Amani Fizi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia ukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Polisi wa Urusi wameripoti kuwakamata mamia ya waandamanaji waliokuwa wakipinga uamuzi wa nchi hiyo kuwaita maelfu ya wanajeshi wa akiba kupigana nchini Ukraine. Kikundi cha haki za binadamu cha Urusi OVD Info kinasema zaidi ya watu 1,000 wamekamatwa. Idadi kubwa zaidi waliokamatwa walikuwa ni eneo la St Petersburg pamoja na Moscow. Inaarifiwa kwamba baada ya tangazo hilo, tiketi za ndege kwenda nje ya Urusi zilinunuliwa na kuisha ndani ya kipindi cha muda mfupi. Taarifa zaidi na Florian Kaijage.
Rais wa Urusi Vladimir Putin aliamuru kuongeza kwa idadi ya wanajeshi 300,000 wa akiba ili kuimarisha vikosi vya Urusi ambavyo vimekabiliwa na upinzani mkali hivi karibuni katika vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Hatua hiyo imekuja siku moja baada ya maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Ukraine kutangaza kura za maoni za haraka kuhusu kujiunga na Urusi. Katika matamshi yaliyolaaniwa na Ukraine na washirika wake, Putin alisisitiza kwamba atatumia njia zote zilizopo ili kulinda eneo la Urusi, akimaanisha hii inaweza kuhusisha matumizi ya silaha za nyuklia. Jana Jumatano, ofisi ya mwendesha mashtaka wa Moscow ilionya kwamba wito kwenye mitandao wa kujiunga na maandamano yasiyoidhinishwa mitaani au kushiriki katika maandamano hayo kunaweza kusababisha kufungwa jela kwa miaka 15. Adhabu kali za Urusi kwa kueneza taarifa potofu kuhusu vita vya Ukraine na unyanyasaji wa polisi kwa wanaharakati wanaompinga Putin zimefanya maandamano ya kupinga vita kuwa hadimu. Wakati hayo yakiendelea, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi haipaswi kufumbiwa macho kwa kile inachokifanya Na inachotazamia kukifanya. Katika hotuba yake iliyorekodiwa kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Rais Zelensky ametoa wito wa kuchukuliwa hatua kwa Urusi.
Punishment for the crime
Adhabu kwa uhalifu wa uchokozi, adhabu kwa ukiukaji wa sheria za mipaka na uadilifu wa eneo, adhabu ambayo inapaswa kuwekwa hadi mpaka utakapotambulika kimataifa urejeshwe, hadi uchokozi utakapokoma, hadi uharibifu na hasara za vita zitakapolipwa kikamilifu.
and losses for the war are fully compensated.
Nam ni taarifa yake Florian Kaijage. Rais wa Kenya William Ruto anasema ukame mkali katika eneo la Pembe Afrika na sambamba na migogoro ya eneo hilo vimesababisha uhaba mkubwa wa chakula katika ukanda huo. Ruto ambaye nchi yake ni mwanachama wa nchi za Pembe Afrika zinazounda Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Mashariki na Pembe Afrika IGAD, anasema katika mkutano unaoendelea wa wakuu wa serikali duniani kwamba changamoto hizo kwa pamoja zinazuia kufikia maendeleo endelevu.
The interlocking challenges of conflicts
Changamoto zinazoingiliana na migogoro katika dunia yetu na mgogoro wa chakula duniani zimezuia kasi yetu ya kufikia mabadiliko ya msingi kuelekea maendeleo endelevu. Katika eneo letu la Pembe ya Afrika, ukame mkali, changamoto ya usambazaji wa chakula katika eneo hilo kutokana na janga la COVID-19 pamoja na mzozo wa Urusi na Ukraine vimetuacha tukiwa na uhaba wa chakula. Kwa hivyo tumelazimika kutumia tena mikakati yetu ya kushughulikia ukame na upatikanaji wa misaada ya chakula, ikiwa ni sambamba na kuboresha elimu yetu na mifumo ya ulinzi wa kijamii na huduma za afya ili kupata ustawi wa watu wetu.
to secure the well-being of our people.
Kiongozi wa taifa la Kenya William Ruto lakini pia anasema nchi zinazoendelea zimejikuta zikiwa na mzigo mkubwa wa madeni ya kulipa, hivyo kushindwa kupanga mikakati ya maendeleo na kuendelea kusalia nyuma. Amezitaka taasisi za kifedha za kimataifa kuongeza muda wa kulipa madeni kwa nchi zinazoendelea kutokana na athari ya janga la COVID-19.
Developing countries being heavily
Nchi zinazoendelea zikilemewa sana na ulipaji wa madeni ya nje zina hatari ya kupoteza faida na maendeleo kutokana na athari za janga la korona. Ninatoa wito kwa taasisi za kifedha za kimataifa na jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka ili kupata nafasi bora ya kifedha kwa nchi zinazoendelea kama Kenya na kuimarisha uwekezaji wa kijamii, kusaidia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na kushughulikia mahitaji ya usalama na kutatua changamoto za ufadhili kwa maendeleo. Kwa hivyo, kwa niaba ya Kenya, ninaungana na viongozi wengine kuiomba Benki ya Dunia, Shirika la Fedha la Kimataifa na wakopeshaji wengine wa kimataifa kuongeza misamaha ya madeni yanayohusiana na janga la COVID-19 kwa nchi zilizoathirika zaidi, haswa zile zilizoathiriwa na migogoro na mabadiliko ya tabia nchi.
climate change and COVID-19.
Ni rais wa Kenya huyo William Ruto akizungumza katika mkutano wa Baraza la Umoja wa Mataifa unaoendelea huko New York, Marekani. Baada ya Uganda kuthibitisha uwepo wa mlipuko wa ugonjwa wa Ebola, tayari nchi zinazopakana na taifa hilo zimeanza kuchukua tahadhari. Miongoni mwa nchi zilizoanza kujihadhari ni pamoja na Tanzania, ambapo taarifa iliyotolewa na naibu waziri wa afya nchini humo imewaagiza waganga wakuu wa mikoa kuchukua hatua na tahadhari mbalimbali kudhibiti ugonjwa huo usiingie katika taifa hilo. Hata hivyo, hadi sasa hakuna mgonjwa wa Ebola aliyeripotiwa nchini Tanzania, huku raia wakishauriwa kuepuka safari zisizo na lazima kutembelea maeneo yaliyoathiriwa na ugonjwa huo. Awali mwenzangu Halima Nyanza amezungumza na mganga mkuu wa mkoa wa Kagera nchini Tanzania, eneo ambalo linapakana na Uganda, Daktari Isesanda Kaniki, akitaka kujua hatua wanazozichukua katika maeneo ya mipakani kudhibiti ugonjwa wa Ebola.
Kagera ni mkoa ambao unapakana sana na nchi ya Uganda, karibu wilaya nne: Kyerwa, Karagwe, Misenyi, Bukoba DC na Muleba upande wa visiwa, zote zinapakana na nchi ya Uganda. Tumeimarisha uchunguzi kwenye mipaka yetu yote ambayo inapakana na nchi ya Uganda, lakini sio Uganda peke yake, Burundi, Rwanda, South Sudani na Kongo. Tumeimarisha uchunguzi wa wageni wote wanaoingia kwenye mipaka yetu. Tumeongeza vifaa vya kujikinga.
Na ugonjwa wa Ebola kwenye mipaka yetu yote.
Wakati janga la korona, tunakumbuka kulikuwa na vipimo ambavyo wananchi wanaovuka mpaka walikuwa wakipimwa.
Yes.
Sasa je, kwa sasa katika kudhibiti Ebola isiingie upande wenu wa Tanzania, kuna vipimo vyovyote ambavyo vya raia wanapimwa ama mnawapima vipi kuhakikisha kwamba hawa hawana maambukizo labda?
Ndiyo. Ni kwa mkoa wa Kagera, hata kabla ya korona, vipimo vya kuweza kumtambua msafiri yeyote au mtu yoyote anayeingia nchini vilikuwepo mipaka yetu yote ambayo ni rasmi, lakini pia kuna utaratibu ulikuwa umewekwa kwenye mipaka isiyo rasmi, wananchi walikuwa wamepewa elimu mbalimbali. Tuna wataalamu wako kwenye mipaka yetu na wanamwangalia mtu kama ana dalili zozote za kuweza kutambulika haraka kama ana maambukizi ya Ebola.
Naam. Naam, sawa. Sasa mpaka sasa kuna wageni wowote ambao labda mliwatilia wasiwasi na kama wapo mnawafanyaje?
Mpaka sasa kwenye mipaka yetu yote hakuna mgeni ambaye tumeweza kumuhisia kuwa na maambukizi ya virusi vya Ebola, lakini vipimo na utambuzi wa haraka mipakani unaendelea kwenye mipaka yote.
Kuna elimu yoyote ambayo mnatoa maeneo ya mipakani, mfano kwa raia wa kawaida, hususan wasafiri labda ambao wanakwenda nchini Uganda ama nchi nyingine za jirani?
Elimu imekuwa ikiendelea kutolewa, tayari tuishapeleka maelekezo ya ziada kuhusiana na huu ugonjwa wa Ebola, kutoa elimu ya Ebola kama ambapo imeelekezwa na Mheshimiwa Waziri, na tunatumia elimu kwanza kwa maafisa afya walioko mipakani, lakini bado tuna maafisa afya ambao wako kwenye kata na mitaa yetu na vijiji vyetu, wataendelea kutoa elimu na mitaa yote ambayo inazunguka kwenye mipaka yote ya mkoa wa Kagera.